Kwenye taarifa za mapenzi ni kwamba vijana katika kaunti ya Bungoma wamejitokeza katika makundi mbalimbali kuadhimisha siku hii ya wapendanao katika hospitali ya rufaa ya Bungoma ili kujihusisha katika kuwachangia damu wagonjwa wanaohitaji damu katika matibabu yao. Wauguzi katika hospitali hiyo wanalenga kuchanga angalau lita 400 za damu kwa jumla.
Siku ya wapendanao hufahamika na wengi kama siku ya wapenzi kusherehekea pamoja katika sehemu mbalimbali na familia zao. Ila vijana kutoka kaunti ya Bungoma wamechukua fursa hiyo kuwasaidia watu wanaotaka kuongezewa damu.
Tumekuja pamoja leo na every other Valentine's Day. Si ukuja hapa hospitali tunatoa damu. We want to spread love. We want to spread love to other people because sio kila mtu ako privileged huku nje kupata damu. Watu ni wagonjwa, women are giving birth. Hii damu inahitajika sana. That is why we took this initiative kuleta pamoja vikundi mbalimbali kama vile Manchester United, Arsenal, tuko na Chelsea, tuko na group inaitwa Rotary Club of Bungoma, Rotaract Club of Bungoma, tuko na vijana wetu hapa wa BYC, Bungoma Youth Connect, na group zingine nyingi, not forgetting Khetias. Khetias wametusaidia sana. So si ukuja pamoja, tunasaidiana, tunakuja tunatoa damu, tunaenda tunaona wale wamama pale maternity, tunawapatia kile kitu kidogo tuko nayo, tunawapatia diapers, tunawapatia fruits, just to spread that love.
Kulingana na wahudumu wa afya, wanalenga kutumia fursa hiyo kuchangisha damu ili kuwasaidia watoto na watu wazima wenye uhaba wa damu mwilini.
Tumeweka target ya wiki mzima hii ya Valentine. Tumepewa target na National Office ambayo ni 400 pints 430, na tunaamini ya kwamba wakati tunaona kwamba shughuli inaendelea, tunaamini ya kwamba hii wiki wakati Valentine wiki itaisha, tutakuwa tumepata hiyo idadi.
Kwa kila siku tunahitaji kama like 50 units kutumia katika Bungoma County Referral Hospital na katika tena mahospitali zetu zingine zote zenye siko Bungoma. Sasa sisi shirika letu Kenya National Blood Transfusion Service tukipata damu wanga tunasambaza kwa all transfusing facilities zote Bungoma ili zinatipendi kwetu kupata damu.
Aidha, wanalaumu chanjo ya COVID-19 kuwa kizingiti, kwani waliopata chanjo hiyo hivi karibuni hawapaswi kutoa damu.
Na changamoto kubwa ni kwamba watu wengi kwa hivi sasa wamepata hiyo chanjo kulingana na makali ya corona, watu wengi wamepata hiyo chanjo, na hiyo imetuathiri sana sisi kama daktari ambao tunatafuta damu. Hata kwa mfano siku ya leo kuna wengi ambao tumewakataa ya kwamba wasitoe damu kwa sababu ya kupata hiyo chanjo. Na mara mingi wakati unapata hiyo chanjo, iwapo utatoa hiyo damu, mara mingi hiyo damu huwa inasumbua sana wagonjwa wakati wanapata.
Na mtazamaji wangu, tukiachana na hayo ni kwamba watu wanne wa familia moja wameuawa katika ajali ya barabara.